Gilly Bonny Online TV.
Tunaelewana vizuri? Wangapi mnaelewa ninachokisema? Asante sana. Sasa kwenye kitabu hiki Chadema tukitambua na vijana wa Chadema wakitambua kwamba nchi hii ni mali ya Watanzania, wameandika sera, policy. Wanasema vijana wa Tanzania, mkichagua chama chetu kuwa madarakani, tutatumia mwongozo huu kama mkataba wetu na nyie kufanya mambo 11. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Mambo 10 na ngapi? 11 kwa ajili ya vijana. Na mkataba huu ndio utakaokuwa dira kwamba tukishindwa kutekeleza mambo 11 tuliyoahidiana hapa, uchaguzi unaofuata mtupige chini, muweke watu wengine watakao kwenda kutekeleza mambo 11. Sasa sisi tumekuja kuambia kwamba tumeleta mkataba huu hapa kwa vijana wa Tanzania. Ni wajibu wetu sasa kama vijana wa Chadema kwenda kwenye vijiwe tuwasomee kwamba kwenye mkataba huu una mambo mengi sana, lakini tuna mambo 11. Amejaribu sana kuyafafanua mdogo wangu sana. La kwanza tumezungumza kuhusu elimu na mafunzo. Nitapigia kwa haraka ili baadaye niende kwenye hotuba yangu. Mheshimiwa Mnyika, nitajitahidi niwe kwenye muda, na mimi huwa naongea sana. Tumezungumza kuhusu elimu na mafunzo kwa vijana. Elimu ya sasa ndugu zangu ni elimu ya kukariri. Tunaelewana vizuri? Ni elimu ambayo mtu anatoka darasani injinia, hawezi kufanya kitu chochote, hata hawezi kuchora mchoro wa kujenga daraja. Matokeo yake kwa miaka mingi ambayo tumekuwa na mfumo wa CCM, madaraja, vivuko ambavyo sisi tumekuwa tukijenga wenyewe vinakuwa substandard. Ukiona majengo yanayojengwa na mainjinia wetu yanakuwa mengi chini ya viwango, kwa sababu watu wetu hawasomi vizuri vyuoni kwa vitendo. Na matokeo yake sisi ni kukalishana. Watu wanatoka vyuoni hawana ujuzi wowote, na wale wanaokaa bungeni pale kwa ajili ya kuwatungia na kuwatengenezea mikataba mizuri ya uongozi ili vijana wetu watoke vyuoni wakiwa na ujuzi waweze kujiajiri na wasisubiri ajira za serikali, wanaendelea kuwasukuma vijana kwamba mjiajiri. Siku moja mimi nikawauliza, mtu anasema vijana hawataki kujiajiri. Nikamuuliza Engineer Wenge, wewe una miaka 60, mbona wewe huwezi kujiajiri na wewe ni engineer? Umeenda kutafuta ajira kwa wananchi ya ubunge, umekuja hapa alafu unawaambia watu ambao hawana ajira waliomaliza tu degree moja, unawaambia wakajiajiri. Anza wewe kuonesha mfano wa jinsi ya kujiajiri kabla hujamwambia kijana ambaye amemaliza degree moja kwamba ajiajiri. Kwa hiyo sisi Chadema tumesema mkituchagua tutafumua mitaala ya elimu, tutaleta mtaala wa elimu ambao utawapatia vijana uzoefu kutoka vyuoni. Lakini humu tumezungumza kuhusu fursa za ajira, tukasema tutarahisisha mifumo ya kupata mikopo na kuunda vikundi, kwamba vijana wakijiunga wametoka vyuo vikuu wakiwa na ID, vile vitambulisho vya taifa vya kuonyesha kwamba ni Mtanzania, wakiwa vijana 10 waweze kwenda kwenye benki, vitambulisho vyao viwe collateral, waandike andiko la kuonesha mradi wanaotaka kufanya, wachukue mkopo benki, waende wakatengeneze ajira yao. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Hiyo inawezekana kabisa. Kenya wanafanya hivyo. Leo nilikuwa namwambia rafiki yangu, mimi nafuga ng'ombe, ng'ombe hao wa maziwa, lakini capital ya investment, ukinunua fresh ni moja, ng'ombe mmoja yule fresh anatoa lita 35 ya maziwa kwa siku. Unamnunua huyo ng'ombe kwa zaidi ya shilingi milioni 3.500,000. Lakini huyo ng'ombe maziwa leo Ukiwa watu wa Tanga Fresh kwa mfano wanakuambia hata ukiwa na lita 6,000 ya maziwa watachukua kwa siku. Asasi wanasema hivyo hivyo. Acha maziwa yanayotumika domestically hata hapa Mwanza, ukitoka hapo unaenda Igoma hivi, utakutana na watu wengi sana wamebeba galoni zile, si ndio? Na hizo galoni, katibu mkuu, ni zile wanazotafuta maziwa kwenye ng'ombe wale ambao ng'ombe sio wa maziwa, wale ng'ombe wale wa kienyeji sio kwa ajili ya maziwa. Maziwa ambayo anatoa yule ng'ombe ni yanatosheleza kabisa kwa ajili ya ndama wake. Lakini unakuta mtu kijijini unamuuliza ng'ombe wako anatoa lita ngapi? Anakuambia huyu anatoa kikombe kimoja, yaani kikombe kimoja ile milizi 200 na kitu au milizi 300. Kama anatoa sana lita nusu lita. Lile ni kikombe sisi kwa Kikule tunaita kaburu. Nusu lita, si ndio? Anatoa nusu lita. Mimi na ng'ombe mmoja anatoa lita 35. Sasa ukiwa na vijana kwa mfano hapa tu Mwanza wakawa wana supply maziwa kwa ajili ya Mwanza.
Center kwa ajili ya shughuli ya kihistoria ya uzinduzi wa sera ya vijana wa Chadema ambayo mgombea urais Tundu Antipas Lissu atakapomaliza kuapa ataitumia dokumenti hiyo kutatua matatizo ya vijana wa Tanzania. Ndugu zangu, tumekutana hapa leo kushukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa utayari wako kuja. Kaka yangu Heche nikushukuru pia, dada yangu Upendo, katibu wangu wa kanda Mzee Masinde na viongozi wote mlioko hapa, niwashukuru kwa utayari wenu kuja. Kabla sijaeleza, niseme kwa kifupi sana, Chadema ndiyo chama pekee ambacho kinaandaa vijana kuwa viongozi wa baadaye wa chama na serikali. Ndio maana mwenyekiti wa kwanza wa vijana wa chama chetu ndio mwenyekiti wa chama taifa leo, na Mheshimiwa John Mnyika na yeye ni katibu mkuu wa chama. Mheshimiwa John Heche na yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Sasa vijana mko eneo sahihi sana, sahihi sana. Nilikuwa natafakari, naona hapa kuna historia. Kwa mara ya kwanza huenda inaweza ikarudia miaka zaidi ya 2000 baadaye, wakina John waliowahi kuongoza baraza la vijana watatu kuwa kwenye ukumbi mmoja ni leo. Ni historia kwa kweli, ni historia. Inaweza ikaenda miaka zaidi ya 3000 haijatokea kwamba watu ambao waliwahi kuwa John wameongoza baraza wako humo. Lakini historia bado inaendelea. Kati yao wawili waliwahi kuwa madiwani. Kwa maana ya Heche na mimi waliwahi kuwa madiwani. Historia bado inaendelea. Lakini kati yao wawili waliwahi kuwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti, kwa maana ya kakaangu Heche na mimi. Lakini bado historia inaendelea. Kati yao hao wawili walisoma degree ya ualimu, kwa maana ya Heche na mimi. Lakini kama haitoshi, hao wawili waliwahi kuwa wabunge. Wakamata Peoples. Niishie hapo. Tumekutana leo kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kikao cha kawaida cha kamati ya utendaji ya Baraza la Vijana wa Chadema Taifa kitakachoanza sasa baada ya kumaliza kongamano hili, ambapo vijana kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani tumekutana leo Zanzibar kuamua mustakabali wa Tanzania kwenye uchaguzi tunaoenda nao sasa. Mwanza, naomba msimame basi mpunge mikono yenu waone. Tanzania visiwani na Zanzibar. Tanzania visiwani na Tanzania bara. Nawashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.